Na haya ndo maisha yangu.
Maza Yusuf Sinari ajulikanaye kama Maznat ni kielelezo cha mwanamke mchapakazi mwenye nafasi kubwa katika jamii inayomzunguka.
Tuzo ambazo naendelea kupokea ni tuzo za kutambua mchango wangu wa kuinfluence na kubadilisha jamii, hasa vijana.
Naweza nikathubutu kusema kwamba kwa umri wake mdogo alionao, anaweza kugusa maisha ya watu wengi kupitia kazi yake.
Tangu shuleni, Maza hakukubali kuwa nyuma katika kila jambo alilolifanya.
By the time namaliza form 4, nilikuwa msichana pekee nilipata division 1, na nilipata division 1 ile distinction. Na sio hiyo tu, nilipata award kwenye art, maana I was very good with my hands. Kwenye artwork nilipata award, plus nikapata na award ya swimming.
Kwanza kabisa Maznat kama Maznat amenifundisha jinsi ya kuwa mwanamke shujaa, ile kujiamini,
Maza alipenda kuwa mjasiriamali tangu akiwa masomoni.
Kwa hiyo nikawa narudi mpaka da. Tena saa nyingine wazazi hawajui. Nakuja nafunga mzigo, viatu, mahandbag, ma t-shirt, suruali, ma accessories, naenda Kenya. Nikifika Nairobi na watu wangu wanne nawagaia vile vitu pasu kwa pasu. Wanapiga cha juu, wanauza, wananiletea hela yangu. Vitu vinavyobaki narudi navyo da, nabadilisha kwenye duka ambalo nilikuwa nachukulia.
ile customer care. Sababu kwa mfano kama yeye asingekuwa na customer care nzuri, nisingekuwa hapa Maznat, na pia nisingekuwa nimempenda ninavyompenda kwa sasa hivi.
Mwanzoni nilikuwa nikiona kama ni mtu wa namna fulani hivi, kwa sababu si kama wanadamu tumezoea ukimuona mtu fulani katika hali fulani, tuna tabia ile ya kuogopa au kuona kitu fulani, huyu atakuwa hivi na hivi, lakini yeye ni tofauti na watu wengine. Sababu ni mtu ambaye hachagui, anapanda bodaboda, anapanda bajaji, anapanda gari. Yuko tayari kuacha gari yake hapa na kuchukua bajaji na kwenda sehemu ambayo anaweza kufika na gari na kurudi. Lakini kwa sababu anapenda uwepo wetu si uweko hapa, anaamua kuondoka na bajaji kwa ajili ya kutuendeleza sisi tuendelee kupata riziki kutoka kwake.
Changamoto kubwa ambayo naipata, unakuta watu, hii biashara sio rahisi. Kwanza investment yake ni kubwa. Yaani products, mashine, workforce, yani hii kwa kweli ni industry ambayo ni expensive industry to set up. Tofauti na duka la nguo, una seti, unaweka nguo zako pale, fanya kazi mmoja. Sisi hapa kuna running cost ya zaidi ya vitu 15 ili uweze kumhudumia mtu. Yaani mtu akigonga tu, akifungua tu mlango hivi, vitu 10, gharama 15 mpaka atoke. Kwa kama ametoa shilingi 10,000, utoe hapo umeme, utoe hapo maji, utoe wafanyakazi, utoe products, utoe utensils, utoe vitendea kazi vyote, utoe insurance, utoe TRA, yani ni vitu vingi vingi vingi, kama vitu 15. In the next 10 years I will see the cosmetology industry iko katika level tofauti. And then mimi nitakuwa nimekuwa mtu mzima, nitakuwa nimekaa na tabasamu, nafurahi kwa sababu nimefanya mabadiliko. Nimeacha a legacy katika cosmetology industry.
And kwangu mimi, having the honor of having a mom like that is something I would always thank the Lord. Yani siku zote namshukuru Mungu kwa mama ambaye ninaye, kwa sababu ni wazazi wengi, yani multitudes from my friends, ukisikia the stories of their parents and from the people, from the stories I've heard, there are multitudes of parents who aren't like that. Lakini my mom is able to embrace that and bring that feeling that we have to us.
Leo hii nikawa sipo duniani, nitatamani Tanzania nikumbuke kwa kipi? Ni swali najiuliza kila siku. Na haya ndo maisha yangu.